Vyama vyote vya ushirika vinavyopatikana kwenye mkoa wako, KCU pamoja na Ngara Farmers, tumekwisha kufanya maandalizi yote ya msimu kwa 100%. Kama ni tenda za kuagiza labda magunia na vitu vingine, vitabu vyote vimekwisha kupatikana, na sasa kinachoendelea ni zoezi la kuvigawa kwenye vyama vya msingi. Makisio yetu kama KDCU ni kukusanya kilo milioni 45 za kahawa maganda kwenye msimu huu. Lakini pia swala la pesa, bahati nzuri mtu wa pesa yuko hapa kwa maana ya Benki ya Maendeleo ya Kilimo. Sisi tumekwisha kuomba pesa ya bilioni 3.4, KCU bilioni 4.3 kwa maana ya kuoperate msimu kwa pesa za kuanzia. Kwa hiyo tuko tayari kuanza kupokea kahawa hiyo kuanzia kesho. Bei kwenye soko la dunia ni kati ya shilingi 850, lakini sisi tumejitoa kwenda mbele kutafuta namna, hatuwezi kukubali kahawa mkulima inunuliwe kwa shilingi 800. Kwa hiyo natangaza rasmi kwamba tutaanza malipo ya awali ya shilingi 1200. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hicho ni kama kiapo. Tunakwenda kuingia mbele kutafuta hiyo pesa itapatikanaje kwa wateja wapi. Kwa hiyo ile lugha ya uvumi ya watu wanaiba hatutakubali na hatuko hivyo.
Nataka kusema wanunuzi binafsi wamekaribishwa msimu uliopita, tuliwakaribisha, na msimu huu wamekaribishwa. Kahawa, sisi ni wakulima, hatuli kahawa. Kahawa inauzwa duniani kwa wanunuzi binafsi ambao wanakwenda kufanya biashara nyingine ya kuongeza thamani na baada ya hapo. Kwa wanunuzi binafsi wamekaribishwa na tulitegemea kuwa nao hata hapa, lakini bado hatujapata wanunuzi binafsi walioweka bidi, waliofanya tendering ya kununua kahawa yetu. Mpaka jana tulikuwa tumepokea nia za mataasisi au kampuni 7 wanaonyesha nia na dhamira ya kutaka kununua kahawa kutoka mkoa wa Kagera, lakini hakuna aliyewasilisha kwa barua. Tumepokea maombi mawili kati ya 7, mawili yamewasilishwa kwa barua. Katika hayo mawili, moja pekee ndio lililotangaza bei ya kuomba kununua kutoka kwa mkulima. Labda haitakuwa sawa sana kuitaja jina la kampuni hiyo, lakini bei aliyoiweka ni chini ya shilingi 1100 kwa kahawa ya maganda. Sisi wajibu wetu siku zote, tukiamka asubuhi tunaangalia kwenye soko la dunia kahawa ni shilingi ngapi, ili mkulima huko atakuja kuleta bei kwa mkulima asije akawanyonya wakulima. Tunayo haki ya msingi kama viongozi wenu kusimamia kuhakikisha kwamba hakuna unyonyaji unaotokea. Kwa kutumia kikao hiki tutakwenda kufungua msimu, mimi niendelee kuwaomba sana na kuwachagiza watu wote wenye dhamira ya kununua kahawa katika mkoa wa Kagera wajitokeze sasa na wajitokeze leo, wasisubiri kesho. Kahawa iko tayari mashambani, watu wamekwisha vuna kahawa, wamekwisha kausha kahawa, na leo wanaanza kuikusanya katika vyama vya msingi. Waje leo watupe bei zao nzuri, ili wakulima hawa wasiendelee kusubiri na kahawa kwenye majumba au isiendelee kubaki kwenye vyama vya msingi. Sisi tunalima kilimo cha kahawa, hatulimi kilimo cha madawa ya kulevya. Tunalima kahawa mchana kweupe, nataka tuiuze asubuhi, mchana kweupe. Usije kununua kahawa usiku hapo. Sisi tunauza kahawa kama bidhaa kutokana na jasho letu na sio vinginevyo. Kwa hiyo nataka nitoe maelekezo mahususi. Hatutaki biashara za gizani. Hatutaki biashara za usiku. Mnunuzi binafsi, fuata utaratibu ulioelekezwa na serikali kupitia bodi ya kahawa, uje upate kahawa yako katika mkoa wa Kagera. Hatutaruhusu mtu yoyote kuweka fedha mfukoni, kupenyeza watu huko, kwenda kuwarubuni wakulima na kuwahujumu na kuwanyonya wakulima. Swala hilo halina nafasi katika mkoa wa Kagera. Na naomba tushirikiane wote kuhakikisha kwamba haturudi tena katika mfumo wa ubutura. Hauna nafasi. Tumeuacha miaka kadhaa iliyopita, hauwezi kurudi leo. Kwa kama kuna mtu unaota, unafikiria utakuja kuwapiga wakulima wa mkoa wa Kagera, hizo ni ndoto za mchana. Utapigwa wewe. Huwezi kuwadhulumu na kuwahujumu wakulima wa mkoa wa Kagera.